Pambe Gibson Gathu Mbugua almaarufu Prosecutor kwenye kipindi ukipendacho Vioja Mahakamani kwenye runinga ya KBC Channel 1 anaomba usaidizi wako kudhibiti gharama ya matibabu ya figo. Jamaa na marafiki wameandaa mchango mnamo tarehe 11 mwezi ujao wa sita kwenye ukumbi wa Charter Hall, jumba la City Hall jijini Nairobi. Waweza kutuma mchango wako kwa paybill number 247247, nambari ya akaunti 777626. Gibson amekuwa mwandani wako na wangu kwa muda usiopungua miaka 40 sasa. Ni zamu yetu nasi tuwe mwandani wake wakati huu mgumu.
This could be you, your sister, brother, daughter, son, or a friend. Say no to gender-based violence. Report any form of violence to toll-free number 1195 or to the nearest police station. Be a hero and be safe. This message is brought to you by the Government of Kenya.
Furahia maisha bora. Boresha maisha na bima. Maisha hayatabiriki, huenda kukawa na panda shuka. Iwapo utashindwa kulipia bima yako malipo ya kila mwezi, usiwe na wasiwasi. Zungumza na kampuni inayokupa huduma ili ubadilishe bima yako kuwa bima iliyolipiwa tayari. Hutahitajika kuendelea kulipa malipo ya kila mwezi, japo kampuni inayokupa huduma za bima bado itawajibika kukulipa faida unayostahili katika chaguo hili. Pata bima ili kuhakikisha yote yatakuwa sawa.
Na moja kwa moja kutoka makao makuu ya utangazaji ya KBC. Hujambo, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022, ambapo mtazamaji tumekuandalia mengi yaliyojiri hii leo kutoka kwenye sekta ya elimu, ya afya, spoti na biashara na vile vile kwenye ulingo wa siasa. Mimi ni msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku. Tukianza kwenye ulingo wa siasa, mtazamaji, ni kuwa naibu rais William Ruto ameahidi kuupa kipaumbele ustawi wa muundo msingi na mbinu endelevu za kubuni nafasi za ajira kwa vijana iwapo atashinda uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti mwaka huu. Ruto ambaye alikuwa katika kaunti ya Taita Taveta na Kwale alisema maono yake kwa taifa hili ni bayana na analenga kuboresha maisha ya Wakenya kupitia mfumo wake wa kuwapa uwezo wa Kenya wa tabaka la chini.
Naibu Rais William Ruto ameendeleza msururu wa mikutano yake ya kampeni leo huku akiongoza kikosi cha Kenya Kwanza katika kupigia debe mfumo wa kiuchumi wa kuwapa uwezo wa Kenya wa tabaka la chini katika kaunti za Taita Taveta na Kwale.
Tulishakubaliana hatutaki kuacha mtu yeyote nyuma. Wale wanyonge kati yetu ni lazima tuwashike mkono.
Miongoni mwa ahadi zake kuu kwa wakazi wa kaunti hizi mbili ni ustawi wa muundo msingi na mbinu endelevu kubuni nafasi za ajira kwa mamilioni ya vijana.
Hapa Taita Taveta County tuko na zaidi ya vijana 70,000 wamemaliza shule hawana ajira. Tunaelewana? Na lazima kuwe na mpango makusudi, deliberate, ya vile nafasi za ajira zitapatikana. Na mumetoa mapendekezo hapa ya sectors ambayo tunaweza katika ile kuongoza dhamana ama value addition tuzalishe nafasi za ajira.
Ruto pia ameahidi kuharakisha kukamilishwa kwa miradi ya maji iliyokwama katika eneo hilo katika siku 100 za kwanza za uongozi wake iwapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu.
Maji ya Mzima tu ambayo tulikubaliana kabla ya maji hiyo haijateremka kwenda Mombasa, lazima iingie Taveta, lazima iingie Wundanyi, lazima iingie Mwatate, lazima iende Voi kwanza, na iwe ni maji ya kutosha mifugo, iwe ni maji ya kutosha irrigation, na iwe ni maji ya kutosha matumizi manyumbani. Hiyo program nimewaeleza, hiyo program tushafanya procurement, kila kitu imeisha. Ni siasa kidogo, siasa duni ndio imekwamisha hiyo mradi. 100 days ya kwanza hiyo mradi tutakuwa tumeweka sahihi ili ianze, tupate maji ya irrigation ya matumizi nyumbani na pia ya mifugo ya watu wa Taita Taveta County.
Baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza walioandamana na Ruto wameahidi kushirikiana kuhakikisha muungano huo una katika uchaguzi mkuu ujao.
Tunataka mipangilio kabambe ya serikali ambayo itawezesha yule ambaye atakuwa waziri kutekeleza ama kuangalia shida zetu. Na ndani ya Kenya Kwanza, ile mkataba ambao tumeweka na Mheshimiwa William Ruto, it does not matter who becomes the minister for lands, shida ya pwani itatatuliwa. It does not matter. Manake kuna mipangilio kamili tumeweka, na hilo ndilo likafanya chama cha Pamoja African Alliance kutoka Azimio na kuja Kenya Kwanza. Na nataka tuambie hivi, Mheshimiwa William Ruto, tutapaa na wewe mpaka tutue Ikulu.
Na lile jambo muhimu jamani, ambalo nimejifunza kwa mikakati hii ni kwamba hii serikali kuanzia chini mpaka juu iwe ya Kenya Kwanza, kwa sababu yale mambo yote tumeongea hapa, wale wetu wengine wa Azimio wameyafahamu, wana uwezo wa kuyatimiza. Kwa hivyo kuanzia ward level tuweke Kenya Kwanza.
Naibu Rais anatarajiwa kukamilisha ziara yake ya eneo la Pwani Ijumaa wiki hii. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.
Na tukisalia kwenye ulingo wa siasa, mtazamaji, ni kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamepinga shinikizo la kuwapigia kura waniaji wa chama cha United Democratic Alliance pekee wakiongozwa na kiongozi wa chama cha National Vision Anthony Chelimo. Viongozi hao wamedai kuwa mtindo huo ukizingatiwa, basi Wakenya watakosa haki ya kikatiba ya kuwachagua viongozi wanaowapenda.
Akiongea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kiongozi wa chama cha National Vision Anthony Chelimo alisema Wakenya wanapaswa kuruhusiwa kuchagua viongozi wanaowapenda wala sio vyama vya kisiasa. Chama cha National Vision kimepinga agizo la kuwapigia kura wagombeaji wa chama cha UDA pekee katika nyadhifa zote sita za uchaguzi.
That is like imposing leadership on us. If the leadership on the other side is not okay, so in this area we know for the voting of DP, His Excellency the Deputy President, already it's like in the box. It's only the counting that's remaining. So what we are doing is only we really need the alternative leadership within our county.
Kwingineko, chama cha Jubilee kimewahakikishia wawaniaji wake kwamba hakutakuwa na utengaji maeneo katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Mwenyekiti wa chama cha Jubilee Nelson Dzuya hivyo basi amewahimiza wanaowania nyadhifa tofauti za uongozi kuendelea na kampeni zao.
Kwa sababu utakuta ya kwamba mara nyingi the youth, especially young ladies, wamekuwa wameachwa nje ya uongozi, na tunaona ya kwamba Mheshimiwa Thoya amechukua hatua ya kuwahusisha, amewahusisha kikamilifu katika kampeni zake na ako na mipango ya kuhakikisha ya kwamba katika uongozi wake atawasaidia.
Wakati huo huo, takriban wanafunzi 7,000 katika eneo bunge la Roysambu wamenufaika na msaada wa masomo wa jumla ya shilingi milioni 48 kutoka hazina ya kimataifa ya maendeleo ya maeneo bunge. Akiongea katika uwanja wa shule ya msingi ya Kahawa, mbunge wa Roysambu Ndirangu Waihenya aliwaomba wakazi wa eneo bunge hilo kumchagua kwa kipindi cha tatu Ili kumwezesha kukamilisha miradi inayoendelea ikiwa ni pamoja na ujenzi wa chuo anuai na shule tano mpya.
Hapa Kahawa tunajenga secondary school. Githurai tunaongeza secondary school ingine ya boys, ndio tuweze, hiyo eneo ni kubwa zaidi na ina vijana wengi. Tunataka kuhakikisha vijana wote, wasichana wote ambao wamehitimu kwa shule za primary hapa wasikose mahali nafasi ya secondary school huku kwetu. Hatutaki wawe wakipelekwa huko Nandi, wapi, Kisii, ati kutafuta shule za upili huko.
Gichuki Wachira, Darubini.
Na tukisalia hapo kwenye siasa ni kwa watu walio na ulemavu watashirikishwa kwenye makundi yaliyoteuliwa kuendesha kampeni za Azimio la Umoja yaliyozinduliwa siku ya Jumatatu ili kuongoza mchakato wa kumpigia debe Raila Odinga kote nchini. Akizungumza wakati wa mkutano watu walio na ulemavu jijini Nairobi, mgombea urais wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga alisema atahusisha matabaka yote ya Wakenya katika serikali yake ikiwa atachaguliwa kuwa rais. Aliahidi kuifanyia marekebisho sheria ya mwaka 2003 ya watu wanaoishi na ulemavu ili kuwaongezea kiwango cha nafasi za ajira kutoka 5% hadi 10%.
Mgombeaji urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga alikutana leo na watu wanaoishi na ulemavu katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, kaunti ya Nairobi. Akihutubia kundi hilo lililo na wanachama zaidi ya milioni 1.5 waliosajiliwa kuwa wapiga kura kote nchini, Odinga aliwarai kuunga mkono azma yake ya kuingia Ikulu, huku akiwaahidi kuwashirikisha kikamilifu katika serikali yake.
We work to include people with disabilities in the society so that there's no stigma, there's no discrimination. And we start now.
Odinga amewahakikishia kwamba watahusishwa kwenye mchakato mzima wa kampeni zake za urais ili kuhamasisha umma.
So we will constitute a team for people with disabilities which will go around the country with us as we move and try to talk to the people of Kenya. What we are going through is a liberation of our country, a beginning of the third and final liberation of our country, Kenya.
Odinga alisema serikali yake itaangazia zaidi uwepo wa nafasi za kutosha za ajira kwa watu wanaoishi na ulemavu, kutoa elimu bila malipo, kuondolewa kwa ushuru na vilevile kuhakikisha wana vifaa vya kuwasaidia kama vile viti vya magurudumu.
As a president, I will review the PWD Act of 2003 to increase the employment of PWDs in public institutions from the current 5% to 10%. President Raila Odinga will push the government to offer free education to all PWDs in public schools, colleges and universities.
Sisi tutapeleka kura penye mwenye anajali maslahi yetu, si ndio? Na nani anajali maslahi yetu? Ni Baba Raila Amolo Odinga.
Hawa wapewe nyumba zao kwanza za ground floor, za ground floor, si za huko juu ati waanze kung'ang'ana mambo ya lift na nini. Kwa hivyo all those estates zinakuwa redeveloped, development, hawa wapatiwe nafasi.
The money that we have to help the persons with disability or even affirmative action under NGAAF is too little. We need to find a way to raise that money so that we can be able to help the persons living with disability a lot.
Kwa hivyo tungesisitiza ya kwamba baba, going forward tunataka tuwe pamoja na wewe. Tuko na PWDs wengi, lakini tunakosa financial support for resource mobilization. Tukienda mahali pengine unarushwa huko, wewe enda kwa upande wa PWD, eh? Wengine wakipewa facilitation wewe unatemwa, si ndio? Ni ukweli uongo?
Kando na Odinga kuirai jamii ya watu wanaoishi na ulemavu kumuunga mkono, naye mgombea mwenza wake Martha Karua alikuwa amekita kambi katika kaunti ya Laikipia akiuza sera za Azimio la Umoja kwa wapiga kura. Karua aliwahimiza wapiga kura kuwachagua viongozi kwa misingi ya manifesto yao na ajenda kuu ya ustawi wa taifa.
Hatuna ubishi, tuko na amani peke yake, na tunaambia wenzetu tuuze sera na sio matusi.
Karua alitetea mafanikio ya Odinga akisema ya kwamba anastahili kuwa rais wa taifa hili kutokana na juhudi zake kulikomboa taifa kutokana na minyororo ya ufisadi.
Maisha yake yote Amepigania Wakenya, haki za Wakenya, awe ndani ya serikali awe nje, haijalishi. Ukimpatia kiti hataweza kusahau maslahi yako.
Nancy Okware, Bwini.
Na kando na siasa, mtazamaji, ni kwa Wakenya sasa wataweza kuwasilisha malalamiko kuhusu huduma za asasi mbalimbali za serikali kwa Tume ya Haki kupitia mfumo wa kidijitali. Hiyo ni baada ya Tume ya Haki kuzindua mfumo mpya wa usimamizi wa malalamiko. Jaji Njoki Ndung'u aliyezindua mfumo huo aliutaja kuwa hatua muhimu katika kuharakisha utoaji huduma.
Idara ya haki hapa nchini imepigwa jeki katika utoaji huduma kufuatia uzinduzi wa mfumo wa kidijitali wa usimamizi wa malalamiko. Jaji Njoki Ndung'u ambaye alimwakilisha Jaji Mkuu Martha Koome aliongoza uzinduzi huo ambao alisema utarahisisha huduma kwa wananchi hata wale wanaoishi sehemu za mashinani.
I think technology is the future, clearly, especially for watchdog institutions like yourself, Chapter 15 commissions, where you're oversighting public service and government bodies. Technology is the key.
It has capacity to receive complaints and requests for information under the Access to Information Act.
Matamshi yake yalisisitizwa na afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Haki Mercy Wambua ambaye alishukuru shirika la Ujerumani la maendeleo ya kimataifa ambalo limetekeleza wajibu muhimu katika kufanikisha mfumo huo. Wambua aliongeza kuwa mfumo wa dijitali unaendelea kupata umaarufu hapa nchini na kwamba wizara za serikali zinapaswa kuiga mfano huo ili kurahisisha utoaji huduma.
The Commission is also empowered to initiate inquiries into matters of maladministrations and failures of government on its own motion.
It is our hope that this digital platform will enable the public, especially the vulnerable members of society, including women and youth.
Tovuti hiyo ilifanyiwa majaribio kuanzia tarehe mosi mwezi Aprili na matokeo yamekuwa ya kutia moyo. Kupitia mfumo huo, wananchi hawataweza tu kupokea habari muhimu, lakini pia kuwasilisha malalamiko yao. Mfumo huu umetajwa kuwa wa gharama nafuu na ufanisi katika utoaji huduma. Yusuf Far, Darubini.
Naam, shukran sana Fara kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter, na tayari naona wengi mmetuma jumbe zenu, wakiwemo Mzungu wa London anasema anatazama, Holivent Hamisi anatazama, Rifem pia yatazama kutoka Nakuru na mjomba wake Martin Ocheng, vile vile Lucas Sangura anasema pia anatazama. Kwa sasa mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Virtually all the weapons that we see before us originated from neighboring countries, where decades of internal wars and political turmoil have impacted adversely in our own internal security through the sheer proliferation and the availability of illegal arms used by criminals. And this is most pertinent, particularly in the unprecedented case of Somalia, a country that has not had any government for close to 2 decades now.
Kupata lazima nishike kama skiza tune yako, bonyeza *811*962#.
Lazima nishike mapema, nisiposhika hii simu mapema utakasirika. Unajua mimi nikiwa mtu ya marathon najua niko na experience kabisa, niko na experience. If you don't hurry, you will not break the record. Okay, wacha nishike hii simu.
Kupata lazima nishike, bonyeza *811*962#. *811*962#.
Our arts and entertainment industry has evolved over the years.
It is at such times that our destinies are written. Will we rise up in courage or die in cowardice?
Who are the movers and shakers in film and theatre? Get trendy as we review locally produced films and stage drama every Wednesday at 9 p.m. on Cinemas and Theatre.
Brought to you by the Kenya Film Commission. Film Kenya, Capture Africa.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale YouTube, Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na @Sarafin_Robi. Mwenzangu wa ishara ni Caroline Njoroge. Tukiendelea ni kwa mhusika mkuu wa mauaji ya mwanamume mmoja aliyepigwa risasi katika eneo la Mirema huko Kasarani, kaunti ya Nairobi, atazuiliwa korokoroni kwa siku 14 ili kutoa fursa kwa maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao. Dennis Karani Gashoki, ambaye alijisalimisha kwa maafisa wa upelelezi leo, ndiye mshukiwa mkuu anayetuhumiwa kuwa dereva wa gari lililotumiwa na wauaji kutoroka.
Dennis Karani akiwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Carol Muthoni.
Of June to confirm if the investigations are complete.
To have the respondent be detained in Kasarani Police Station for 14 days to enable us complete investigation, Your Honor.
Afisa anayechunguza kisa hicho aliambia mahakama kwamba tukio hilo la kinyama lilitekelezwa na zaidi ya wahusika wawili, huku Karani akiwa mshukiwa mkuu aliyekuwa akiliendesha gari lililotumiwa na washukiwa wa mauaji hayo kutoroka mahali hapo, akisema wana taarifa kwamba Karani anamiliki bunduki na hivyo wanataka muda wa kutosha kusafiri hadi Mombasa, Nakuru na Kiambu panaposemekana ana nyumba kwa uchunguzi zaidi. Mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani mnamo tarehe 9 mwezi Juni. Wakati huo huo, mahakama ya upeo wa juu nchini imechapisha sheria za uchaguzi ambazo zilifanyiwa marekebisho kuhusu kesi zinazofungamana na uchaguzi endapo kutaibuka malalamishi yoyote katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Sheria hizo zilichapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali tarehe 5 mwezi Mei. Zinapiga marufuku walalamishi na mawakili wao kutoa kauli zao kuhusu ufaafu na uwazi wa shughuli za upiga kura na hata kubashiri mustakabali wa kesi aina hizo, hali ambayo inaweza kusambaratisha mchakato mzima wa maamuzi. Ukiukwaji wa sheria hizo utakuwa kinyume cha sheria na amri za mahakama. Hatimaye, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya kutengeneza vileo Keroche Breweries Tabitha Karanja amekana kuwa mmiliki wa kampuni hiyo, akisema yeye ni mwajiriwa. Mkuu huyo wa Keroche alifichua taarifa hiyo akijibu kesi iliyowasilishwa mahakamani na mwanasiasa mmoja kutoka Nakuru aliyepania kumzuia kugombea wadhifa wa useneta katika kaunti ya Nakuru kwenye uchaguzi mkuu ujao, ambaye pia anadai amekwepa kulipa ushuru kwa halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA. Linchalo, Darubini.
Naam, na tukiangazia masuala ya usalama mtazamaji, ni kwa wabunge wamekosoa Wizara ya Usalama wa Taifa kwa kushindwa kukomesha ujambazi katika bonde la Kerio na eneo bunge la Marakwet Magharibi. Wabunge hao walitaka serikali kuwapeleka polisi wa akiba kushirikiana na polisi wa kawaida kukabiliana na majambazi katika sehemu hizo.
Security officers and elders from both sides are holding negotiations to ensure that stolen animals are returned to their rightful owners. Unfortunately, the Ministry of Interior and Coordination of National Government has no vote to cater for the compensation of the affected family.
If you see the last response that the chair has given us that he has received from the ministry, that there is no money for compensation. I mean, we have voted a lot of resources to this particular ministry. We don't know what they do with the resources. If they cannot compensate, then they need to take care of the people. They need to protect our property, take care of the people. Otherwise, it means they are admitting that they have failed. This is basically what they are saying. It's only that it's too late in the term of this government. Otherwise, they should have resigned by now, because to admit that you don't have resources, there are no access roads, so you expect the people themselves to do roads for themselves. So it is pathetic, and Honorable Speaker, this is a PR response and PR exercise.
Mambo ya insecurity, nafikiri ninataka kuomba serikali yetu ichukulie jambo hilo kuwa ni nzito, na tunapoenda kwa mambo ya uchaguzi sasa, Ni mzuri kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaishi salama salimini na mali yake, kwa sababu tukiwacha hao watu wa wezi wa ng'ombe waweze kushambulia wananchi ni jambo ambalo sio mzuri. Kwa
I think, Mr. Speaker, where we are failing in this House is the Committee of Implementation. That the Cabinet Secretary tables a response through the chair in this House, Mr. Speaker, that he has done this, he has done that, and actually on the ground there is nothing. Mr. Speaker, it is upon the Committee of Implementation through the chair to follow up that what actually the Cabinet Secretary has given us a response in this House is implemented on the ground.
Na mtazamaji, karibu sasa kwenye safu ya biashara. Wizara ya Fedha inapendekeza kubuniwa kwa hazina ya kukusanya mrabaha wa madini yanayouzwa. Hazina hiyo itafanikisha kuhamishwa kwa malipo hadi serikali kuu, serikali za kaunti na jamii. Waziri wa Fedha Ukur Yatani pia anapendekeza asilimia 70 ya malipo ya madini yaliyokusanywa yahamishwe hadi hazina kuu. Umma una hadi tarehe 30 mwezi ujao kutoa maoni kwa Wizara ya Fedha. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Pendekezo hilo litalainisha ukusaji na ugavi wa mrabaha wa madini kutoka serikali kuu hadi serikali za kaunti na jamii. Mkataba wa ugavi wa mapato kulingana na sheria kuhusu uchimbaji madini unatengea serikali kuu 70% ya mrabaha huo, huku serikali za kaunti zikipokea 20% na jamii ikitengewa 10%. Ili kufanikisha ugavi wa malipo yanayotokana na mauzo ya madini kwa serikali kuu, serikali za kaunti na jamii, Hazina Kuu inapendekeza kufunguliwa kwa akaunti ya mrabaha wa madini kwenye kaunti ambako pesa za mauzo yote ya madini zitawekwa kusubiri ugavi. Wakati huo huo, serikali imeanzisha mradi wa ufugaji samaki wa mabilioni ya pesa katika maeneo kame humu nchini. Mradi huo utatekelezwa kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti kuhusu viumbe wa majini na uvuvi. Taasisi hiyo tayari imeanzisha mradi wa kuzalisha vichengo katika eneo la pwani utakaotoa vichengo vya samaki ambavyo vitagawiwa wafugaji samaki.
Ni kutokana na mradi huu ambao tuko nao tumeuzindua hivi leo, ambao nimekuja mimi na viongozi wa shirika la Kitanda kutoka Belgium ambao limetoa msaada pamoja na shirika letu la KMFRI. Tumekuja kuzindua huu mradi ambao ni kielelezo katika uchumi samawati katika maeneo kame. Tumeweza katika utafiti wa wanasayansi wetu kuona kwamba inawezekana kuweza kufuga samaki katika maeneo kame.
Hatimaye, wastawishaji nyumba za makazi wametoa wito wa kufidiwa ada za ziada waliotozwa kwa ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa nyumba ambavyo ni salama kwa mazingira. Wawekezaji hao wamesema suala hili litasaidia Kenya kupiga hatua katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa na kupunguza kiwango cha hewa inayochafua mazingira katika maeneo ya majini. Jinten Kerai ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya Purple Dot amesema kupunguzwa kwa ushuru pamoja na mazingira bora ya ujenzi vitainua hadhi ya Kenya kama kitovu cha ujenzi wa majengo bora kwa mazingira.
Now we're seeing a lot more of this green building being filtered down to everyone. And the idea is that green should be for everyone, right? Green is not an expensive technology. Yeah, I think it's growing. A lot of our work with Kenya Green Building Society, we run a lot of education programs trying to train professionals, students, government on green buildings and green building practices, technologies. It's a journey. It's taking some time.
Huyu anaweza kuwa dada yako, ndugu yako, Mwanao au rafiki. Sema la kwa dhulma za kijinsia. Ripoti dhulma yoyote ya kijinsia kwa nambari ifuatayo 1195, au unaweza pia ripoti katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu na wewe. Kuwa shujaa, kuwa salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya.
Naam, kwa niaba ya KD na timu sasa karibu kwenye spoti. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande imetengwa katika kundi B dhidi ya Ireland, Argentina na Afrika Kusini kwenye mkondo wa Uingereza wa msururu wa raga duniani wa HSBC wikendi hii. Kenya inashikilia nafasi ya 12 kwa alama 38 kabla ya mikondo miwili ya mwisho jijini London mwishoni mwa juma hili na Los Angeles mwezi Agosti.
Kufuatia matokeo duni jijini Toulouse ambapo ilipata alama moja pekee, timu ya Kenya ya raga wachezaji saba kila upande itaanza mechi zake dhidi ya Ireland iliyofuzu kwa fainali kwenye mkondo wa Toulouse, kisha icheze dhidi ya Argentina na Blitzboks ya Afrika Kusini kundini B. Fiji imetengwa kundini A pamoja na Marekani, Uhispania na Wales, huku kundi cha likishirikisha Ufaransa, Australia, New Zealand na Canada. Samoa, Uingereza, Scotland na Japan zitachuana kundini D. Kenya inashikilia nafasi ya 12 kwa alama 38 kabla ya mikondo miwili ya mwisho msimu huu. Wakati huo huo, mlinzi wa Vihiga Queens Phoebe Okech ametuzwa kwa kuwa mmoja wa wachezaji bora wa ligi kuu ya wanawake. Okech aliisaidia Queens katika safu ya ulinzi na kuiwezesha kuongoza kwenye ligi kuu. Kocha Boniface Nyamu alishukuru chama cha KEFWA kwa mpango huo wa kuwatuza wachezaji wa kike. Okech alipokea taji na shilingi 10,000. Wakati huo huo, mashindano ya mwaka huu ya magari ya Eldoret yataandaliwa katika maeneo ya milima ya Cherangani siku ya Jumamosi. Mashindano haya yataanzia nje ya jumba la Rupa na kupitia shule ya msingi ya Cheptiret, kisha shule ya St Jacinta ambapo madereva wenye kasi watapokea alama zaidi. Karan Patel ananuia kutoa ushindi katika mkondo wake wa nne mfululizo baada ya kushinda mikondo ya LBCL, Nakuru na Naivasha. Hatimaye wachezaji gofu 270 walishiriki kwenye mashindano ya Bidco yaliyoandaliwa katika uwanja wa Sigona, huku kampuni hiyo ikizindua kinywaji kipya Juice Boost Plus. Mashindano haya yalikuwa ya nne kuandaliwa na kampuni hiyo ya Bidco, huku mashindano ya mwanzo yakiandaliwa mwaka 2018. Ann Kabugi alitoa ubingwa wa mashindano haya siku moja.
Kwingineko ni kwa mchezaji tenisi wa pili bora duniani Daniil Medvedev alifuzu kwa raundi ya pili ya mashindano ya French Open, lakini Denis Shapovalov anayeorodheshwa katika nafasi ya 14 mashindanoni akayaga mashindano hayo. Mzaliwa wa Czech Karolina Pliskova alinusurika na kufuzu kwa mbili dhidi ya Facundo Bagnis wa Argentina anayeorodheshwa katika nafasi ya moja. Na kufikia hapo mtazamaji, ndipo tunakamilisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Kwa hisani ya wote hapa KBC nasema shukrani za dhati kwa kutazama Darubini kwa dakika 30. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Caroline Njoroge. Kuwa na wiki njema, tukutane tena wiki ijayo.